Wamesema mkurugenzi, miaka yote tumewalalamikia wakurugenzi wasisimamie chaguzi, sawa sawa. Kwenye miswada waliopeleka bungeni wanasema sio lazima mkurugenzi kusimamia uchaguzi. Mtu akisema sio lazima, si anaweza akasimamia? Kwani wewe ukiambiwa sio lazima kuja hapa, unaweza ukaja au usije, sawa sawa. Kwa hiyo hicho haijabadili chochote, la kwanza. La pili, wanasema wakala wa chama cha siasa kwenye chumba cha kupigia kula, ukienda kusimamia kula za mgombea wako, sawa sawa. Kila chama cha siasa kinakuwa kina wakala, kila mgombea si anakuwa na wakala. Kwenye miswada iliyopitishwa ambayo rais anasubiria kutia saini bunge, majamaa yale watu wale wameshapitisha, mimi nasemaga wale manyang'au, sawa sawa. Inasema wakala wa chama cha siasa atapewa nakala ya matokeo ya mgombea wake endapo fomu zitakuwepo za kutosha. Kwa CCM zitatosha, sawa sawa. Na wamefanya hivi ili ukienda mahakamani usipate ushahidi wowote. Hakuna sababu ya kuandamana kwa jambo hili. Sisi tunataka wakala apewe fomu ya nakala ya matokeo, ni lazimishi, sio kuomba, sawa sawa. Sasa hivi wanasema sawa sawa, mtu atopita bila kupingwa, wameandika bungeni, sawa sawa kabisa, sawa sawa. Sasa chanzo cha mtu atakayebaki wanasema atapigiwa kura za ndio au hapana, atainguliwaje? Sasa mtu ukikosea kujaza jina lako utafyekwa. Ukichelewa kurejesha fomu kwenye kituo cha msimamizi wa uchaguzi endapo umetokea mbali na changamoto hizi za barabara, watafyeka, sawa sawa. Ukikosea kugonga muhuri watafyeka, sawa sawa. Ndugu yangu, naomba nikuulize, ukimpeleka mtoto wako darasa la kwanza au form 1 akikosea kujaza jina, kama anataka kujaza Hamida akajaza Hamda, anafukuzwa asianze masomo shuleni? Si mzazi unaitwa ili arekebishe jina kama ni Hamida au Hamda? Ni kwa nini mgombea akikosea jina msimamizi wa uchaguzi asimwite arekebishe jina lake? Unakosesha haki ya watu zaidi ya 170,000, 70,000, 20,000 kwa sababu ya kukosea jina. Hiki hatuhitaji, sawa sawa. Mtu akikosea kugonga muhuri kwenye fomu, ni kwa nini usimwite ukamwelekeza? Hii ndiyo sababu ya kuandamana kwenye ile miswada ambayo haina maana yoyote, sawa sawa. Tunataka serikali isimamie katiba. Katiba inasema mtu ataenguliwa kugombea nafasi yoyote endapo atakuwa hana akili timamu, sawa sawa, au atakuwa sio raia wa Tanzania, au atakuwa amefungwa gerezani kwa kipindi cha mwaka mmoja na kuendelea. Si ziko hizo za kawaida? Mambo mengine yote yanarekebishika, basi yasiwekwe kama kigezo cha kumwengua mgombea atakayegombea.